Kiasi gani?
Kwenye usiku wa Aslay leo ngoma 100 tunaenda kuzisikiliza, lakini tuko na Posh Queen bwana. Hongera sana, umependeza bwana.
Asante sana.
Sawa, hii imekuwa surprise sana kwa wasanii wetu Tanzania kwa sababu tunaamini kuandika nyimbo 100, Posh mwenyewe unaelewa ni kazi ngumu sana, lakini Aslay leo anaenda kutuonyesha nyimbo 100 ndani ya miaka 10 yake.
Yeah.
Kwanza tunamsikiliza Posh, ana neno gani la kuzungumzia siku ya leo?
Mimi Aslay ni mtu ambaye mimi namsikiliza. I think tumekuwa pamoja, as I can say.
Yeah.
Kwanza namsikiliza na mimi nilikuwa mdogo mdogo. Yani I'm so excited kwa sababu ni msanii ambaye nampenda sana. So I'm expecting kwanza kuenjoy sana. And nampa hongera. Unajua kukaa kwenye game miaka yote hiyo ni sio kitu rahisi.
Sure.
Muziki ni kazi ngumu. So nampa sana hongera, nampa yani big up. That's what I can say.
Sure.
Yeah.
Sawa bwana Posh, tumekuzoea kwenye mambo mbalimbali ambayo unayafanya, lakini actually tunajua wewe ni mtu wa watu wengi na tulitarajia pia kukuona kwenye mambo mengi mbalimbali, lakini sio mtu wa kutokea sana.
Yeah.
Actually dada yetu Wema Sepetu juzi kati hapa alikuwa na birthday yake. Nilitamani kukuona Posh Queen lakini haukuweza kutokea. Shida ilikuwa nini?
Jamani, mbona nilikuwepo sasa nilichelewa kuja.
Ulichelewa kufika?
Yeah.
Okay, nadhani ulisikia pia kauli ya mama ukiwa nawe kama msichana Posh. Tunajua mnapitia changamoto nyingi na frame ambazo mko nazo. Kauli ya mama Wema kumwambia Wema kwamba amechoka kudhalilishwa ukiwa kama mtoto wa kike, kwako ilikujenga kwa kiasi gani?
Mi naomba nisiliongelee hilo sana kwa sababu yule ni mzazi, so siwezi nikasema amekosea au ni nini.
Yes. Yeah.
I think ni mambo ya kifamilia watakaoongea. Yeah.
Au pia usiku kama huu huko tunazoea kwamba unakuja na mke wako wa pembeni. So vipi? Kuna shemeji yetu umetukumwacha nyumbani au inakuwa?
Ah, jamani, sio lazima uje na mtu shemeji yenu haishi hapa. Yeah.
Anaishi wapi?
Anaishi nje.
Anaishi sio Mbongo.
Ni Mbongo.
Okay, Posh, tuizungumzie hii new generation ambayo inafanya vizuri sana hususan Aslay.
Yeah.
Tunaelewa kuna mambo mengi ambayo Aslay kipindi cha kati alipitia ukimya wake na vitu vinginevyo, lakini tumemwona amerudi kwenye nyimbo 100 hizi hapa na leo surprise imekuwa kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Posh anatarajia nini kukiona kwa Aslay leo ukiachana na nyimbo 100 ambazo tunaenda kuzisikiliza? Kitu gani ambacho umekimisi kwa Aslay ukiona leo ndani?
As I said, Aslay ni a great performer. Kila mtu anajua ana talent kubwa.
Yeah.
So natarajia kuenjoy. That's the only thing that I can expect from him. Yeah.
Okay. Poshi hapo hapo kwenye accessories yako hii hapo cheni. Ni kiasi gani cha pesa ambacho umenunua? Yes, for sure.
No. Sio hela nyingi.
Kama tunajua wewe ni boss wetu, kiasi gani cha pesa?
Sio hela nyingi sana, tuachie tu hapo.
Kama dola ngapi?
Oh, jamani.
Okay.
Ni zawadi, sikumbuki.
Posh, labda nikutoe kidogo hapo.
Zawadi kutoka kwa shemeji yetu.
Umekuwa ukihusishwa na mastaa wengi sana Posh.
Yeah.
Kwa bwana Posh Queen alikuwa yuko karibu na Diamond, alikuwa yuko karibu na nani, yuko na hizi tuhuma nadhani ulikuwa unaziona sana.
Yeah.
Leo nimepata nafasi ya kuonana na wewe, nilikuwa nataka nifahamu pindi ulivyokuwa unasikia kwamba Posh Queen ana relate na ukaribu wa Diamond, ulikuwa unaichukuliaje na ilikuwa inakupeni kiasi gani, au labda comment gani za familia labda zilikuwa zinakuja kwako?
Ni kawaida jamani. Sasa Diamond kila mtu anasingizia. I think it's just normal. Mimi sikuwa kwamba inaniumiza au na nini, as long as najua ukweli, huwezi kuzuia watu kuongea. So it's just normal.
Lakini wenyewe wanasema alisemwalo.
Hilo alipo.
Na pia.